Asante kwa kutizama SYTV kwa habari za siasa, burudani, michezo, kitaifa na kimataifa, maigizo na udaku. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha takuja alama ya kengele. Asante.
Maelezo niliyopewa hayakuniridhisha kwa sababu kwenye kitabu haijulikani huyo mbwa jana alipotoka alienda wapi, alilala wapi, na leo pia haijulikani huyo mbwa yuko wapi. Na kwetu sisi mbwa ni askari. Kwa hiyo huyo mbwa namwagiza Inspekta Jenerali wa Polisi kwamba nitakapomaliza ziara yangu leo majira ya saa 12 yeye mwenyewe anipigie simu akiwa na huyo mbwa pale polisi bandari, ili mwenyewe niweze kufika pale na kumuona huyo mbwa ambaye ni askari, kwa sababu nina taarifa kwamba matumizi ya hawa mbwa si mazuri. Kuna mbwa wanachukuliwa kinyemela, wanakodishwa. Kwa hiyo huyo askari huyo ambaye ni mbwa, ifikapo saa 12 IGP lazima awe naye anionyeshe huyo mbwa huyo, ili niweze kujiridhisha huyu mbwa alikuwa wapi na alikuwa ameenda kufanya nini. Lakini nimefika hapa polisi reli, naona wanafanya kazi vizuri. Nitafutie entry inayozungumzia tu huyo mbwa hapo tuone. Mambo mengine usinieleze hapo.
Hii hapo
Inasemaje?
taarifa G3043 90 kajulisha kijiji hilo kachukuliwa na askari namba F 3515 Godfrey.
Godfrey kachukuliwa. Nenda ya akarudishwa.
Rudishwa sina amerudishwa, sioni sehemu aliyorudishwa.
Mbwa hajarudi tangu jana alipoondoka. Haijulikani yuko wapi. Haijulikani. Ndio haya ambayo nimewaambia. Ninazo taarifa juu ya movement za kamishna. Sasa tutajuaje? Tangu ameenda huyu hajarudi.
Kweli.
Na hapa naambiwa anaondoka na ameandikwa leo hayupo. Sasa wewe unaweza kujua amerudi? Staff officer, unaweza kujua huyu mbwa wetu karudi?
Sababu